Mtazamaji wa KHD Online TV, leo tupo maeneo ya Kwerekwe ndani ya ofisi ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, ikiwa lengo ni kuhudhuria mafunzo ambayo yameandaliwa yenye lengo la kuwainua vijana kiuongozi, na mafunzo haya yameandaliwa na Dr. Angela kutoka Ujerumani. Kupata undani wa taarifa hii ni kusihi uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Uwesia Hamis Kombo.
Mafunzo haya ni mafunzo muhimu sana, na mafunzo haya yatakuwa ni mafunzo ya siku 5 kuanzia leo Jumatatu hadi siku ya Ijumaa ambapo ndio tutayafunga rasmi. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri, kuna mambo mengi sana muhimu ambayo tunahitaji kuyapata. Kwa hiyo mtapata kupitia mwalimu wetu huyu ambaye ni mtaalamu aliyebobea kabisa na ametoka mbali kuja hapa kutupa mafunzo. Kwa hiyo kwanza tunashukuru sana kama wizara. Thank you very much for we really appreciate kwa kuja na kuweza kutupa mafunzo haya.
And from one state in Germany. Germany has 16 states, like provinces. And I am from one of these provinces, and my province has a cooperation with Tanzania and Zanzibar. It's a twinning program. So within this twinning program, different programs can happen, different projects can happen. And I used to work for a very, very large sport organization for a long time, for 22 years. So for 22 years, I was the coordinator for international programs in sport for this organization. And so it's the State Sport Association of Lower Saxony that I used to work for. They have like 2.5 million members. They have 10,000 sports clubs. So they are pretty big. And so for 22 years, I organized international programs and I also did workshops. I've always, aside from my job being employed, I've always been also self-employed.
Mafunzo haya ni mazuri sana na yana mchango mkubwa katika swala zima la kujiongoza mwenyewe na kuongoza watu ambao utapewa dhamana nao, kwa sababu unajifunza vitu vingi sana, skills nyingi sana, kama vile nini maana ya mafanikio, au unafundishwa jinsi gani kiongozi anatakiwa awe aongoze watu wake, kama una solve vipi matatizo, au una coach vipi watu wako, au unatoa vipi mifano, au unatoa vipi information mbalimbali na masuala kama hayo. Yamenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, yamenijengea uwezo wa kujiamini mimi binafsi, uwezo wa kusimama mbele za watu nikaongea chochote ambacho cha maana, lakini pia uwezo wa kuongoza wenzangu na tukafikia maamuzi sahihi na mambo mengi kama hayo.
Nashukuru mafunzo ya mwaka jana niliyopata yalinisaidia sana katika nafasi yangu ya uongozi, kwa sababu nilizitumia mbinu ambazo tulipewa na Dr. Angela katika kufanya shughuli zangu za kila siku za uongozi, katika kuongoza vijana wilaya yangu ambayo nakwenda nao vizuri, na nashukuru wamenielewa kutokana na mbinu ambazo nazitumia ambazo nilizipata katika phase 1, na leo nimekuja kushiriki mafunzo haya phase 2 ili nizidi kuongeza mbinu na kuzitumia katika uongozi wangu. Kama kiongozi na kama kijana, nawashauri sana vijana wenzangu tuzitumie fursa ambazo zimetuzunguka na ambazo tunazo, lakini pia tuwe na mwamko wa kuzitafuta fursa, tusingoje zikatufikia wenyewe, lakini pia tusichoke kutafuta, tujifunze kwa sababu elimu haina mwisho. Kila unapoendelea kujifunza ndipo wewe unapobuni mbinu mpya za kukusaidia katika maisha yako.
Mtazamaji wa KHD Online TV, nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni vijana ambao wapo tayari kupokea yale mafunzo ambayo yameandaliwa kwa ajili yao, na kama ambavyo tunaelewa kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Haya ni mafunzo ambayo yameandaliwa yenye lengo la kuwaimarisha pamoja na kuwapa mbinu mbalimbali za kuwa kiongozi bora ili kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika taifa. Mtazamaji wa KHD Online TV, ni kusihi uendelee kufuatilia KHD Online TV kwa kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera Saadat Mussa, mimi ni Uwesia Hamis Kombo. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.